Masela ntaona so nite basi mpenzi, wewe ndo kipenda roho, mbona unaniweka wasiwasi? Baby girl njoo mimi nipate nafasi, mbona unaniweka wasiwasi? Baby girl njoo mimi nipate nafasi, nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu.
Ulizo nazo ni za kwangu.
Njoo, njoo, yeah.
Salim. Salim, mimi natamani kujua feeling ya Master J kama aliwahi kufikiria huu wimbo ninaotengeneza utakuja kuwa a classic song siku moja.
Hapana, hapana.
Kabisa.
At that time unajua tena tuna familia, tuna madeni, tuna rent. Tulikuwa tunafanya kazi kwa ajili ya familia zetu kuishi na sisi wenyewe kuishi. So at that time unajua you're not thinking about kwamba eti hit song. Tulikuwa tunafanya tu kazi ili maisha yaende. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wa Tanzania kwamba walikuja ku appreciate sana such a classic song.
Master J, karibu sana bwana. Tumekukaribisha na ngoma hiyo ambayo naona watu wote walikuwa wanamwangalia sana Kikya, lakini nafikiri anaijua, sio?
Wanasema kwamba alikuwa hajazaliwa. Sasa sijui ni kweli.
Kaniambia anajua kwa sababu ametumiwa mambo ya dedication.
I feel so old.
Master, una rekodi ya umeweka rekodi Tanzania ya kutengeneza mziki unaoishi. Unajua mbali na kitu kuwa classic, maana yake kinaishi.
Naam.
Sara hajui lakini anajua.
Ilimgusa sana. Maana nimemwona anaimba kwa hisia.
Imemgusa.
Hivi wakati unatengeneza,
Sina alitumiwa.
Anasema kwamba alitumiwa.
ndio nasema alitumiwa dedication, imemgusa mpaka moyoni.
Dedication.
Sasa ndio nasema Master J, wakati unatengeneza hizi beat, unatengeneza huu muziki, ulikuwa unakugusa nawe moyoni au kama unavyosema ulikuwa unalipa rent tu?
Yeah. Of course. Hapana, hapana. Okay, mziki ni hisia. At the end of the day, that part, kama hisia ziko sawa, hata mziki hautakuwa sawa. Kwa hiyo hata wale ambao wanapokea chakula chako wataona kabisa kuna kitu hakiko sawa.
Hako sawa.
Ndio maana kuna kitu kibaya naomba niongee. Ndio maana watu ambao wako kwenye entertainment industry wanakuwaga wanahusishwa sana na madawa kulevya, pombe, because at the end of the day ukifika kazini, it doesn't matter kama mama yako ana cancer, kama una msiba, kama una show leo, I don't care if your mom died.
Yani lazima uwe 100%.
Sasa this is where unaona kabisa kwamba kwenye entertainment industry madawa kidogo yanakuwaga yanahusika, kwa sababu ile inakusaidia kudelete mambo fulani ili uweze kudeliver.
Ukiona kwa nje unaona Kwa muda sasa.
Naomba ni kabisa hiyo nifikishe kwenye jamii. Ndio maana unaona kabisa, yeah, it is what it is.
Ni ngumu lakini na
Kama mtu alisha, unajua una show kalipa leo show ya 3 months from now, siku ya show ikifika, I don't care, umeelewa? Ndio maana unaona kidogo. Kwa hiyo hata huu wimbo, I'm not saying kwamba nilikuwa natumia madawa.
nilikuwa naenda huko huko.
I'm just saying kwamba at the end of the day kwamba of course emotionally nilikuwepo kwenye hii kazi.
Kwenye kutengeneza.
Kwenye hii kazi lazima uwepo. If you're not there, inaonyesha yani kazi yetu sisi, if you can fake it, ukifeki
Haiendi mahali.
wanajua automatically, watu wa media wanajua na the listeners wanajua, so it haiwezi ku hit. So the fact kwamba huu wimbo waliupokea vizuri and it became a classic is because we put our blood, sweat and tears into the job.
Machozi, jasho na damu.
Machozi, machozi, jasho na damu.
Na hilo neno alilolitamka hapo ulihusika kwenye album pia.
Yeah.
Really?
Au kuhusika?
Labda ya Professor J sasa.
Yeah, Professor J, yeah,
Tupoteza album ya Professor J, hiyo ndo ilikuwa title ya
Naam, ndo swali langu pia.
ya album yake.
wimbo wake. Mimi nilirekodi, lakini mimi nilikuwa na wimbo mmoja tu, Bongo Dar es Salaam. Nyimbo nyingine alifanya P-Funk.
Bana, na ile classic nyingine bana.
P-Funk alinibania yule, yani yule mdachi yule. Yani wewe acha tu. Nilikuwa na wimbo mmoja tu, Bongo Dar es Salaam, ule featuring Lady JD. Lakini namshukuru Mungu, huo mmoja tu ambao nilipewa ulienda kuwa classic.
Bana, kitu kilienda kile. Hatari kubwa sana.
Sara Bongo Dar es Salaam unajua?
Ah, jamani. Nini?
Alitumiwa pia hiyo. Master J, umeacha mziki kabisa? Nasikia umekuwa mjasiriamali sasa.
Nimeacha kabisa. Nimeacha kwa sababu kama producer inafika sehemu inabidi tu uendelee, uachie vijana.
Kwa nini?
Mziki no, niseme soko linabadilika.
Ndio.
If you can't keep up with the market, Chukua mtu mwingine ambaye mimi nilichofanya sio kwamba niliquit. Niliona kabisa huku soko linakoenda mimi sio mimi, nikamchukua Makochale. Lakini baada ya Makochale sijawahi kumwajiri mtu mwingine, ndio maana nikaifunga MJ Records.
Kwa hiyo hapa Mikocheni imefungwa kabisa.
Nilifunga kwa sababu Makochale wenyewe mimi nilistaafu 2009. Ilichukua miaka 2 kabla sijampata mtu ambaye nilikuwa nasema huyu hapa anaweza akapokea kijiti, because that's how serious I am. Sio kwamba nataka kumweka mtu yote pale. It wasn't about the money, but legacy. Sasa nilivyokutana na Makochale baada ya miaka 2, I was like, this is the guy. Sasa yeye alivyo kama kustaafu, mimi mwenyewe nikasema, ah, I don't wanna, sitaki tena ile process ya kutafuta mtu ambaye anaweza akakaa kwenye kile kiti cha MJ Records.
Atakuja.
So MJ Records kwa hiyo imefungwa, lebo hamna, ilifungwa.
Da, mimi nataka kulia bwana.
Marco was the last one kwa sababu mimi nilivyompa kijiti Marco, wasanii ambao walikuwa wamesaniwa MJ Records ilikuwa ni Quick Rocka, Izo Business, Sha, Wakali Kwanza, ndo wimbo mliopiga ndo one of the producers. Yani hao ndo wasanii wale wa mwisho kabisa. Jocelyn, QJ, Makamua. Yani hao ndo walikuwa wasanii wa mwisho ambao baada ya kuwasaini hao after 4 years mkataba ulivyoisha nikafunga lebo.
Makamua.
Na hakuna watu wengine walibisha hodi kutaka kuliendeleza gurudumu.
Walibisha, lakini I don't wanna do it kwa sababu nikiamua kufanya nafanya kwa 100%.
Master ulimpa kijiti Makochale, lakini tumesikia kuna kina Chali wengine hapo kati hapo. Oh, kina Daxo.
Ah, wadogo zake.
Na walifanya vizuri. What happened?
No, wao wanaendelea kama wao. The
Lakini tulikuwa tunasikia production zao ndani ya MJ Records.
Daxo Chali mpaka leo, tena Daxo Chali mimi ndo namlaumu kwa 90% kwa movement ya amapiano.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka nyimbo nyingi zile za sijui Harmonize za mwanzoni za zote zilikuwa ni Daxo Chali.
Kweli kabisa.
One of the person that ambaye alipenda sana hiyo sound akaifanyia research. That's why they were used to go to him mwanzoni.
Ni Daxo.
Kwa nini unamlaumu? Kwani imeharibu?
It's not how she's huko nakonipeleka ni mbali.
Mimi nataka uje, ndo nataka uje, ndo nataka uje.
Naona hapa. Yeah, naomba niseme ukweli. Naomba nikuulize swali dogo tu. There's Nigerians na kuna South Africans, sawa? That wanafanya vizuri kabisa kwenye international stage. Umeshawahi kuona wao wameenda huko na Bongo Flava? Wa South Africa.
Hawajawahi. Hawajawahi.
Umeshamwona Mnigeria Davido au sijui wanatumia Bongo Flava kwa ajili ya kupromote mziki wao? Yani there's a reason behind that.
Hawajawahi.
Lakini tutaenda, lakini tutafika huko baadaye. What I'm saying is it's okay. Unaona kama Rema sasa hivi kaimba kidogo Kiswahili. Hiyo inaitwa marketing strategies, kwamba there's a certain market nataka kuiteka. Unafanya, lakini at the end of the day unarudi kwenye lane yako.
Hauhami na mizigo.
Watanzania walienda kwenye lane nyingine afu wakajisahau kabisa kuna lane wakahamia kabisa.
Wamehamia.
But guess what? You will never win a Grammy by using somebody else's sound.
Pengine wamejaribu, wameona kama haitiki.
Sasa huko ni kushindwa. That's your problem. Yani kama wewe unaona kabisa kwamba sound yetu hauwezi kuiboresha, nazungumzia nini? Kuiboresha mpaka tukaenda international, umeshindwa wewe, basi waachie watu wengine.
Sasa Master J, nyinyi ndio waasisi wa Bongo Flava. Kwa kiasi kikubwa sana mmeitoa ilipotoka mkaifikisha mahali ilipotoka. Unapokaa na kutizama muziki huu unatoka kama unavyosema kutoka kwenye barabara kuu na kwenda kwenye mchepuko nitaita, ambayo ni amapiano, mnajisikiaje?
Mi inaniuma. Sasa hilo ni swali zuri, nashukuru sana. Naweza nikajibu kama mimi. Inaniuma kwa sababu at the end of the day hamna mtu anabuni sound mpya. Naomba niseme hicho hapo. Wengi wanakosea kwamba eti kuna sound mpya. Hamna sound mpya. Amapiano it's dance hall. Unajua wamechanganya sounds tofauti ambazo tayari zipo, waka come up with a new genre.
Zilikuwepo.
Sio kwamba wamekuja eti na sound mpya. Umeona? Afrobeats sio kwamba ni sound mpya. Wamechanganya tu R&B, sio wakachanganya na nini na African sounds, wakapata ile Bongo Flava original ambayo tunaiongelea sisi, ambayo tulianzisha mimi na P-Funk. Mimi naweza nikamwambia hata siku gani tulikaa kabisa tukaanzisha hiyo sound. It is just a mixture of reggae, raga, R&B. Yani kabisa ni mchanganyo, tulikuwa tunachanganya sounds tofauti tofauti. Kwa hiyo Mi ningependa kwamba kuona tu kwamba sasa hivi na wao vijana wetu wakae changanya. Nikupe mfano mzuri wa kuchanganya. Asake kaingia akakuta Afrobeats, kakuta mapiano. Do you know what he did? Kachanganya Afrobeats na mapiano. Kaja na sound ambayo ndio maana unamwona alikuwa anaonekana kama yuko tofauti.
Na alipata nafasi ya peke yake.
So hamna hilo neno la kusema kwamba eti unakuja na sound mpya. That's a whole lot of crap. You can't come up with a new sound. Lakini unaweza ukachanganya ukaja na sound ambayo ni tofauti. Kwa hiyo Asake alikuja kabisa amechanganya Afrobeats ama piano, afu chorus akafanya kama choir, choro. New sound, and he took it to the world. And that's what producers wetu wanaweza kufanya, by the way. Mimi si walaumu maproducer na walaumu wasanii wetu. Leo naongea kabisa.
Kwani nani anaamua muziki uende vipi?
Anaamua msanii, msanii ndo mwenye hela, producer na hela. Zamani producer ndo alikuwa na hela, siku hizi msanii ndo ana hela, producer hana.
Aha. Kwa hiyo
Kipindi kile ukienda kwa Boni, ukienda kwa P-Funk, ukuja kwangu mimi, ukienda kwa Enrico, Mika, we decided.
Kwa hiyo akija msanii wakati ule akakwambia nataka mziki wangu
You shoot him down.
au
Sisi ndo tulikuwa producer. Unajua hilo neno producer, producer sio kugonga biti. Producer wewe ndo unasimamia vision.
kila kitu, yes.
Ndio maana mimi nasema hivi, siku hizi producer ni msanii. Beatmaker wapo. Wao wanaitwa beat maker.
Beatmakers.
Ndio maana mimi terminology tu, unajua Tanzania mimi naishi kwenye dunia ambayo terminology tu hata watu wengi hawaelewi. Producer huhitaji hata kushika chombo. Huhitaji hata ku play any instrument. Producer wewe unasimamia vision, the direction. Umeelewa? Kwa hiyo siku hizi msanii anaamua kwamba nataka kutoa wimbo.
Mwelekeo sasa.
Wimbo. Hebu nimtafute producer fulani, anaenda kumtafuta. Oya, fungua laptop. Nawapa the whole thing sasa hivi. Fungua laptop. Hiyo beat hapana. Hapo hamna kitu. Brother, acha bongo flavor hizo, amapiano sasa hivi ndo ma DJ wanataka, rafiki yangu, ili nikae kwenye hilo hapo, hilo hapo dude. Hiyo process ya kuchagua tu beat tayari you are the producer.
You're producing the whole thing.
Hiyo ndo you're being a producer. Akitoka hapo sasa anaenda kwa mtu ambaye atarekodi vocals, alafu atafanya editing, mixing and mastering. Ndio maana siku hizi utasikia kabisa Estukizi baby, alafu mwishoni mixed by Liza. Alafu unajua nyimbo zenyewe zinatuelekeza kabisa kwamba soko limefikia. Alot beatmaker ni Estukizi, producer ni huyo msanii, lakini sound engineer alikuwa ni Liza.
Liza.
Kwa hiyo huyu alogonga biti sio sound engineer na sio producer. Oh my God. Yaani unajua bongo bana, yaani mimi unajua brother, nimewaheshimu tu kwa sababu ya your, mimi nimeacha kufanya interview sasa hivi kwa sababu nimeona kwamba Watanzania hawaelewi none of this. Hawaelewi na so the tables have turned sasa hivi.
Na
Zamani ulikuwa unaenda kwa P-Funk. Nisijitumia mimi, unaenda kwa P-Funk. Brother, yani nataka kutoa bonge la dude, yani nataka kusumbua mji. Unakaa naye chini anaanza kuambia hiyo hapana. Hiyo hapa, hii hapa. Tutengeneze kazi hii hapa. Yeye ndo anakugongea biti, anarekodi. Kwa hiyo P-Funk alikuwa ni producer, alikuwa ni beatmaker, alikuwa ni sound engineer, alikuwa ni mixing engineer.
sound engineer.
Yani kofia zote zilikuwa zinavaliwa.
Lakini mnakaa wanazungumza na msanii
Umeelewa? Lakini walikuwa hawajui, wasanii ndo walikuwa hawajui kipindi kile kwamba ni mtu mmoja amevaa kofia zaidi ya moja.
Aha. Kofia moja,
Lakini siku hizi umeshaanza kuona kabisa kofia ndio maana unasikia kabisa Estukizi baby mixed by Liza. Yani those are two different hats. Yani ni kofia hizi.
mbili,
Lakini kitu ambacho hataji hapo ni kwamba producer ni yule ambaye alisimamia huo wimbo,
ambayo ndo msanii sasa.
ambaye ndo msanii. Ndio maana mimi nikiongea kwamba hawa sasa hivi ni beatmaker, sio kwamba na wadis, lakini kuna kazi nyingine wanazifanya ni za kwao wao binafsi. Then they are the beatmakers and producer vile vile. Kwa sababu mimi napenda kumtumia nani kwa sababu ndo yuko, he's doing well sasa hivi, umeelewa? Lakini huyo huyo ambaye akisema sasa hivi bwana nina kazi yangu mimi binafsi, then he's the producer, the beatmaker. Lakini beatmakers wengi sasa hivi they're not sound engineers. Hiyo hawezi kubisha. Ndio maana kwa nini unatajwa huku mwanzoni lakini sound engineer anatajwa mwishoni?
Mwishoni. Sasa Master J, tunaokoa vipi Bongo Flava? Hebu tuambie bana, manake Wewe ndio umetuletea
Wasanii waache kuwazingua beatmakers.
na hii inatokana
Nashukuru kwa kunipa hii platform niongee. Mi naweza nikaongea nikabonda kwa sababu sipo tena kwa, yani hawezi kunibania.
Na sisi tunataka uongee kwa sababu Na wewe ni COSOTA si?
Naomba wasanii waache kuwasumbua beatmakers. Beatmakers wana nyimbo kibao kwenye laptop zao. Kibao bro. Mi nazijua kwa sababu wanazisikilizisha.
Na hizo ndo zitaokoa Bongo Flava yetu.
Yes. Nyimbo za kuokoa Bongo Flava, naomba niwatetee beatmakers, wanazo. They have the ability, yani uwezo wanao kabisa, na mimi nimezisikiliza ni kali. Tatizo ni mtu huyu mmoja msanii na DJ. Yani hawa watu wawili hao hawa.
Treza.
Sisemi ni wewe brother, lakini msanii akija kumuona beatmaker hataki hizi beat nyingine. They want to go the safe route. Kwamba siku hizi DJ they run the industry. Naomba niwaambie ukweli kabisa.
Kwa hiyo anasema nileteni mziki wa aina hii.
Brother, hizi nyimbo zako unazifanya hivyo, nimekupenda lakini mpenzi wangu ukanitenda. Hawataki kwa sababu wanakuambia tempo iko chini, siku hizi tunaenda na mapiano. Haya manyimbo yako, mimi nawaambia ni ukweli kabisa. Haya manyimbo yako unayotaka kufanya ya Bongo Flava haya hatuyataki kwa sababu siwezi hata kukuweka kwenye playlist. Siwezi kukuweka kwenye playlist redioni, siwezi kukuweka kwenye playlist kwenye club. Clubs are everything sasa hivi.
Kwani huwezi kupandisha tempo hata wimbo ukiwa chini hivyo?
Utaenda too fast. Bongo Flava iko very slow. Naomba niwatetee ma DJ. Bongo Flava ukisema uipandishe huku itakuwa kama ile mambo ya Kanye West ile. Yaani unajua kama panya vile fulani. Hawezi kupandisha kwa sababu Bongo Flava the tempo iko chini sana. DJs ndo walikuja wakaharibu soko letu la Bongo Flava.
Ma DJ wetu ndani au nje?
Ma DJ siwapendi nyinyi wa Bongo, naomba niwatamke hapa kabisa. Hao ndo walikuja kuharibu.
Hawa hawa kwetu wa ndani.
Kwetu nenda club, wewe unaenda club, nyimbo gani zinapigwa kwa asilimia kubwa?
Lakini huenda
Klabu gani anaenda hata?
Jamani.
lakini mimi
Angekuwa anaenda club angejua kwamba DJ anakuwa haya, anakodishwa. Unakuta session ya usiku labda ma DJ watatu. Tena wakubwa tu. Kuna DJ ambaye ana jina kubwa, unatarajia akija atanipa vitu, afu ana masaa 4 anapiga mapiano mwanzo mwisho.
Amapiano.
Mimi nimeshuhudia.
Nachokiona pia huenda hao ma DJ, kwa sababu sidhani kama ma DJ wanajipigia wao, wanapigia watu, watu ndo wanataka hivyo vitu.
Nimependa kitu alichoongea hapo. This is a media. Nyie mkitaka hata tusikize makopo, after one month tunasikiliza. Media can influence the people to listen to anything. Ndio maana inaitwa media. Achana na neno media. Media mkiamua nyinyi hapa kwamba tunapiga tu mchiriku. Okay, let me put it this way. Kuna sound ambayo Bongo ilikuwa ikubaliki, lakini kuna media sitaki kuitaja. Wakaamua twende na hii. Umeelewa? Wakaipush, wakaipush. Mpaka siku hizi tunaiongelea hiyo genre ya Bongo. This is a ndio maana imeandikwa pale Crown Media. Media, nyie mnaweza mkaamua kesho kesho tunasikiliza gospel tu. Tutasikiliza because yani masikio yetu mnayo. If you play that sound 24 hours for 30 days, automatically our subconscious, unajua kama mteja tayari ameshaipokea.
Kwa kwanza kubadilika ni media.
Ni media, lakini sasa silaumu media because the owners of the media sio wao kwamba wanatengeneza hiyo kwamba tunataka tufanye hivi. Ndio maana narudi kwenye ma DJ, yani wao klabu. Changamoto kubwa ni club. Sasa hivi ni bongo ama piano, au amapiano au bongo ama piano.
Anachokizungumza hapo, anachokizungumza Master J ni kitu ambacho hata wasanii wengi huwa wanakiongea wakienda mataifa mengine, hasa wasanii ambao wanaenda sana Nigeria. Nigeria wameupa priority mziki wao. Unaweza ukaenda Nigeria kwenye klabu 4 5 usiusikie kabisa hata mziki wa Tanzania. Ukataja wasanii ambao wewe unawaamini pengine hata hawajulikani kwenye hizo states. Ni kwa sababu wameamua kuwapa priority wasanii wao. Na hichi ni kitu ambacho kimekuwa kwenye mijadala mingi sana. Kwa hiyo ukilitafsiri neno lenyewe media ni sehemu tu ya kufikisha taarifa sehemu fulani. Media ni medium. Unatoa taarifa sehemu moja unaipitisha pale kwenda sehemu fulani.
Sisi watu wakati jamani.
Sisi watu wakati.
Lakini ni muhimu.
Umeelewa? Ni muhimu.
Ni muhimu, yes.
You set the precedent.
Kwa hiyo hata DJ akiwa club ana play part ya media.
Kabisa.
Yeye anakuwa kama media. Kwa hiyo ndo anaamua huyu asikilize hiki au sasa hivi acheze hiki. Mlevi achagui kitu. Yeye anafuata upepo wa DJ.
Na sana
Sasa Master J, mimi nataka kusema kwamba hili wimbi ambalo limeingia na kututoa kwenye reli ni la muda mfupi au tutarajie kwamba watu wanaweza karudi?
Okay. Hela zinatengenezwa. Tuanze hapo. Kwa nini wasanii wanaendelea na kutengeneza miziki ya bongo ama piano? Because they're making money. Hela wanatengeneza. East Africa, the best, yani wasanii bora East Africa wanatoka Tanzania. Hiyo hatuhitaji kujadili. Wakenya wanajitahidi, oh, we know the English, English chenu ni huko huko. Lakini wasanii bora kabisa wa East Africa wanatoka kwetu. Na hii Bongo Flava, I mean hii bongo amapiano. Kwa hiyo msanii umwambie kitu, kwa sababu at the end of the day wanaona kama the business model is working. Show tunapata, tunatengeneza hela. We mzee vipi surudi Rombo kulima? Umeelewa? But mimi siangalii East Africa. East Africa we are the best and tumekuwa the best for many years sasa hivi.
Kabisa.
Hata yani wa Kenya hata tupige sijui ndombolo, will still be the best. Ndio maana zinatoka nyimbo za ndombolo na zinatesa. At the end of the day right now, sawa, East Africa tumeshaiteka, tumeshamaliza. Yani East Africa as a market ni ya kwetu wa Tanzania. Okay, sasa how do we go to the world? We're talking about Grammys, BET, sahau. Mimi naangalia huko. Huku unaona?
Kwa hiyo tumechagua fedha badala ya muziki wetu.
Yes.
Ndio unachokisema.
Huwezi kwenda, naongea kabisa. Nashukuru hii media mmenipa nafasi. Huwezi kwenda Grammy ukasema hi, mi ni msanii Salim Salim sijui nana nana nana. Oh, what music are you doing? Ah, I'm doing amapiano. You're from where? Tanzania. Unajua wao wenyewe wanaona kwamba ni kama Davido aende kusema yeah, I'm Davido. Ah, umetoka wapi? Ah, Nigeria. What genre music are you doing? Bongo Flava. You're a joke. Umeelewa? Hawezi kufanya mziki wa Bongo Flava vizuri kuliko sisi. Yani hata wa Kenya, hata wa Uganda, nani hawezi kufanya Bongo Flava kama tunavyofanya. Wameshakubali. You will never, utaendelea kuwa carbon copy. Unajua kuna hilo neno linaitwa carbon copy. You're a carbon copy, you're not the originator. Fanyeni amapiano, tengenezeni hela zenu Tanzania na East Africa. Hiyo mimi nakubali kwamba zinafanya vizuri, wabongo wamezikubali, East Africa zimekubalika, lakini you will never ever, mimi narudia tena hii hapa na hii it's documented, hatuwezi kufanya vizuri kwenye international stage kwa kuwa carbon copy. Mchina ni Mchina tu. Ile Nike kuita na Nike haimaanishi kwamba wewe utakuwa kama Nike. So we're the best Nike. Sawa, mimi nakubali. Kwani sinauza? Yule ambaye anatengeneza Nike fake is a billionaire. Tunakubali kwenye upande wa pesa. Best billionaire. Yule ambaye anatengeneza tuseme brand gani nyingine kwa haraka? Adidas.
Yuko
China huko ni billionaire wa US dollar. Hela zinatengeneza, but at the end of the day you're a fake.
Zinaingia.
And that's where sisi tuko hapa Tanzania, na Watanzania hawataki kunielewa, wasanii hawataki kunielewa. You are a fake. Sasa fake can only get you the East African market. Fake will never get you to MTV. Fake will never get you to Grammys. Fake will never get you to the international stage. Yani hiyo itabaki kuwa hivyo hivyo. Ndio maana hamna msanii wa Nigeria anafanya Bongo Flava kwenda international. Hamna msanii wa South Africa anafanya msanii wa sound ya Bongo Flava kwenda. Hamna msanii wa Congo anafanya msanii mziki wa Bongo Flava kwenda international. It's not their genre. You always need to go back to your genre. Hii kama unataka kuenda international. Sasa hicho ndio kitu ambacho Watanzania hawaelewi, hawataki kuelewa. Kuna siku mimi Mungu ataniita. Kuna siku uko mbele, naomba kuna media yenu siku moja sema marehemu alisema.
Sisi tunasema sasa hivi kwamba unasema bwana, sisi tunakupa maua yako sasa hivi.
Hawezi kuelewa sasa hivi.
Unajua?
Hawawezi kuelewa brother, naomba nikwambie ukweli, hawawezi kuelewa. Upeo wao unawaruhusu kuthink mpaka hapa na wameishia hapo. Wanaona tu kwamba we mzee rudi ukalime Rombo. Jamani, Rombo nitarudi tu kulima, msio na wasiwasi vijana nyi wa 2000. Lakini at the end of lakini huko nje huko ambako this year hatujapata hata nomination hii, you won't get it.
Master. Master.
Carbon copy ni carbon copy.
Labda tukikosa tuzo kwa miaka miwili mfululizo pengine tunaweza tuka
Hapana, because they're still making money. Hela bado wasanii wetu wanafanya vizuri Tanzania na East Africa. Naomba urudi hapo. Unajua soko la East Africa tu yenyewe, wasanii wetu they are millionaires in terms of USD. By the way, wenyewe mnaosikiliza nyinyi ambao mnawasupport hawa, hawa ni matajiri. Nyie mnajua hapa. Mimi naomba niwaambie mashabiki wa wasanii wetu, they are millionaires.
USD.
Dollars.
That is, hicho ndo kitu ambacho kinawachanganya. But they need to think bigger than that. Big, I know you're already rich. Mimi najua wasanii wetu tayari ni matajiri, but they need to realize kwamba there is more than that.
Kuna identity ambayo inabidi.
Kuna kitu ambacho naomba nitoe mfano mzuri, mtu kama nani huyu? Burna.
Burna Boy.
Burna Boy.
Burna Boy, yeah. Wasanii wetu we need, mimi nataka wasanii wetu waende hawajajaza hata O2 ambayo ni 20,000.
Ya London pale.
For you, I know it's just common sense. Mi nataka wasanii wetu waanze kujaza O2 kwa sababu Nigeria ukitaka kujipima kama wewe umeshakuwa superstar, unaenda O2.
Yes.
Jaza O2.
Yeah.
Ambao sio wengi wamefanya hivyo.
So, as it is, hata kwa
Wamejaza O2, eh?
Ni
Nigeria.
Hata
Wizkid.
No, kwa sababu alivyojaza nani Burna Boy alivyojaza O2, alivyoenda kajaza ule uwanja wa Olympic wa West Ham, ilikuwa ni habari kubwa.
yeah.
Alafu kuna Wizkid, kuna na Davido.
Davido. Unajua msanii ambaye pia msanii mwingine anayefanya vizuri sasa hivi hata Ayra Starr, Tems
Like Tiwa kidogo.
Yes.
hawajaenda kwenye hivyo viwanja.
Hawajaenda.
Because wanajua O2 tu pale is not, nimependa ulivyosema hivyo.
Yeah.
O2 pale wanajua kabisa hawako tayari. Sasa mimi I'm thinking of a big, sisi tulishazoea. Sisi tulivyoanza mziki, mimi, Boni, Pifa, kulikuwa hamna radio. Sijui hawa vijana siku hizi 2000 wanaelewa kwamba there was no radio, there was no, kulikuwa hamna simu. Umeelewa? Hamna internet, tusahau hata internet. Simu ya kwanza sijui ilikuja, radio ya kwanza ilikuja 94 Tanzania. 94.
Radio
Unaona?
ile radio huru sasa.
Sitaki kuita, we are not going to do it marketing. Lakini radio ya kwanza ilikuja 94. Na walikuwa hawataki kupiga miziki ya Bongo.
Kabisa.
Kwa sababu walikuwa wanasema our equipment just plays CD. Mashine ya kuchoma CD kipindi kile ilikuwa dola 7,000. Mimi na Pifa tutatoa wapi dola 7,000? Wakati, umeelewa? Tulikuwa tuna hali, lengo letu la kwanza ilikuwa kwamba tupate soko la Tanzania, tupate soko. Alafu AY, ndio maana mimi naomba niwaambieni ukweli na mtaje AY. AY tulisaidiana sana tukateka soko la East. Unajua East Africa yenyewe ilikuwa kama wa Nigeria, tunaona kama wa Nigeria. They had, yani walikuwa na video kali, audio kali. Unajua wale industry yao ilishaendelea tangia way back. Wao FM station walikuwa nazo tangia sijui lini huko, sijui 60s, sijui 50s.
Yes, kabisa kweli.
Cha kwanza sisi lengo letu lilikuwa kwamba wasanii wetu wafanye vizuri East Africa. By 2008 tulikuwa tumeshamaliza hiyo project. Sisi lengo letu lilikuwa hiyo kwamba East Africa iwe tumeiteka, tukaiteka.
Iwe kweli.
By the time mimi na staff 2009, vijana sasa ilikuwa kuteka the rest of the world, yani dunia sasa. Lakini sasa wanavyoenda sasa hivi hawataki kunisikiliza.
Na kwa unavyoona kuna chembe chembe za hao watu ambao wanaweza wakairudisha hiyo misingi ya Bongo Flava.
Naomba nirudie tena. The beat makers, wale wanatengeneza beat, they are very creative, wanaweza kufanya kitu. Tatizo ni wasanii na ma DJ. Yani tatizo liko, yani changamoto iko hapo. Na sasa hivi beatmaker inabidi amsikilize msanii kwa sababu msanii ndio mwenye hela. Zamani ulikuwa unakuja kwangu mimi, mimi nakudictate, I produce the song kwa sababu afu hela nilikuwa nayo mimi. Nayo nakwambia kabisa, ukianza kuniambia kwamba tufanye amapiano, nakwambia kwamba da, acha huo ujinga, tutafanya kitu fulani. Kwa hiyo producer, sisi, yani producer ndo alikuwa na say kwa sababu alikuwa na hela. Lakini siku hizi msanii ndo amekuwa na hela, producer ndo inabidi beatmaker, sio producer, beatmaker inabidi amsikilize msanii.
Msanii.
Tuko hapo Tanzania sasa hivi. Na msanii anamsikiliza nani? DJ, kwa sababu DJ ndo anafikisha kazi zake kwenye.
Kwa mlaji wa mwisho.
Kwa mlaji wa mwisho.
Asante.
Yeah.
Okay, dakika moja, nani anataka kuuliza swali?
Master,
Trezor.
Treza.
Sogeza mic, Trezor.
Kwa kipindi hicho ma DJ walikuwaje kwa wakati wenu?
Ma DJ walikuwa wanasikiliza media. At the end of the day walikuwa wanasikiliza production houses, kwa sababu I'm sure you guys, nyinyi mnakuwaga na production houses. Na watu wa media kipindi hicho, sitaki kuanza kuongelea hiyo, ni issue nyingine. Walikuwa na hiyo hiyo vision, wote tulikuwa tuna vision moja.
Moja.
Kwa hiyo production house, production department ilikuwa na hiyo hiyo vision moja. Lakini siku hizi DJ ana nguvu sana, kwa sababu yeye anaanzia wapi unajua? Anaanzia club.
Club, itabidi DJ Treza tumtoe hapa.
Anaanzia club.
kwa hiyo wana muda mwingi sana.
Sio wewe bwana.
DJ Club wanapewa muda mwingi sana.
Club si ndio nyumbani kwake eh?
Siku hizi DJ anapiga tour kuliko msanii. Nyinyi hamjashtukizia hicho kitu.
Nimeona ama stage.
Umeona?
Oh.
Msanii anataka milioni 10, DJ anataka milioni 5.
Ndio.
Who would you take?
Nusu nusu. Master,
Bana, muda unatupa mkono.
mimi najua haijakufa kabisa. Yaani na uhakika.
Mimi naomba tumrudishe Master.
No. Mimi nadhani
Haijakufa. Kuna hao waliobaki, kuna vijana wawili watatu. Shida ni moja. Wale waliofika mbele wanafunga milango.
Master njoo waongoze.
Kuhusu pia kumrudisha Master, nadhani tunahitaji kilinge cha Bongo Flava.
Kilinge, kwa sababu unajua tulizungumza na AY kama wiki mbili zilizopita.
Tunahitaji kilinge cha Bongo Flava.
Kilio chake kama cha kwako. Inapokuja kwenye Bongo Flava
Hata tumezungumza na President Ali, kilio chake kama hiki. Dully Sykes.
Nadhani tukiwaleta pamoja
kuna kitu kitatokea hapa.
Kama mtaturuhusu tuongee, nashukuru.
Hapa ni nyumbani bwana.
Sio
Kitu kingine ambacho mimi nitaomba tutamtuma Serakike aje wanaita ku reminisce, kukumbuka.
Sawa.
Utampa ziara ndani ya studio yako.
Hamna tatizo.
Au sio? Tukumbuke enzi zetu. Asanteni sana jamani kwa wote ambao mmetusikia. Nashukuru sana waliofanikisha matangazo haya, Makrina Siovelwa, Matias Mloli, Anoth Paul pamoja na JJ Martha,
JJ
TX pale.
TX pale yuko, TX team yote ikiongozwa na Andre Paul pamoja na Trace ambaye tuko naye hapa. Asanteni sana. Inakuja
tusimsahau pia bwana na Mwinsha mzee wa kishika uchumba. Kishika uchumba kinaendelea
kabisa. Yeah, kipindi cha mchezo kinafuata.
Crown Media.
Baraka.
Hapa ni nyumbani.
Hapa na timu nzima.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.